Huwezi kukitembea bila kukimbia kimbia. Sasa wewe jichetue uende huko mbele ukagongwe na mapikipiki na hao wanywa mabarimi, alafu akili itakukaa sawa. Jishaue. Maana ninavyokuambia unaona kama mimi mwenda azimu.
Dada samahani. Dada bwana samahani, samahani sana.
Jamani, hebu jamani niacheni niende.
Dada dakika 10, tunaomba dakika 10 yako, tunaomba dakika 10 yako tu dada yangu, tunaomba dakika 10 yako tu.
Ah, dakika 10 sio dakika 10 wala wewe kaka. Mwanangu kama unavyoona, eh?
Nimemuona sisi.
Nampeleka kwa babake sasa hivi na nishachelewa. Sasa unataka tena kunisimamisha jamani na interview.
Dada, basi dakika 5, dakika 5 dada yangu, dakika 5. Hebu tunaomba uzungumzie. Tunaomba uzungumzie kuhusu wamama ambao wanatumia lugha chafu za matusi kwa watoto wao. Unazungumzaje hilo swala?
Ah, kama hilo swala hapa kweli mmenipata na mmenisimamisha.
Ndio.
Eh? Unajua hawa wamama hawako sawa. Na sisi kama wamama sisi ndo walezi wa familia.
Ndio.
Yaani unavyoona vile familia inakuwa imedevelop ni kwa ajili ya mama, jinsi ya kumlea mwanao, jinsi ya kumpa mafunzo mazuri. Kwa hiyo mama ambaye anamtukana mwanaye ama anatoa lugha chafu sio vizuri.
Ndio.
Kwa sababu mtoto ameingia tu ndani kidogo sijui kachafua nini, tusi. Mtoto sijui kakufanyaje tu kidogo neno neno so neno tusi. Kwa hiyo hiyo so kitu kizuri kabisa, na mimi nawaonya na napinga hayo mambo ya mama kutukana tukana watoto. So hata saa ingine mtoto ana mwana wewe kumana zako nitakuja nikupige nikuue nyoko zako baba yako. Eh? Yaani wewe unanivutavuta mimi unataka uniweke uchi? Hivi wewe mshenzi nini? Unajua ndugu mwandishi wa habari, saa ingine hawa watoto ukichekacheka nao sana utaingia nao mpaka msikitini, alafu watakuja hata kukuvua nguo. Sasa wewe mbwa nisubiri hapa nikuoneshe.